Kufuatia msiba wa mmoja wa wanachama wa taasisi ya mtetezi wa mama wilaya ya Tanga, Necta Simon Kaaya, Bongo Yetu TV Online imezungumza na Bwana Saidi Massa ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya mtetezi wa mama wilaya ya Tanga na msemaji wa taasisi hiyo mkoa wa Tanga, kuelezea namna walivyopokea kwa masikitiko msiba huo.
Mimi kwa majina naitwa Saidi Massa, mwenyekiti wa taasisi ya mtetezi wa mama wilaya Tanga na ni msemaji mkuu wa taasisi hii kimkoa. Niko moja kwa moja kutoa tanzia na pole kwa taasisi ya mtetezi wa mama ambayo imempoteza mpendwa wao kipenzi kabisa Dr. Amos Kaaya, ambaye kwetu sisi ni masikitiko makubwa sana na ni msiba pia wa wilaya ya Tanga pamoja na mkoa wake kwa ujumla.
Huyu marehemu mheshimiwa msemaji alikuwa ni nani kwenye taasisi ya mtetezi wa mama?
Ndugu Necta alikuwa na nafasi ya mjumbe wa wilaya ambaye nilimteua mwenyewe na alikuwa akinisaidia kazi mbalimbali katika vikao vyangu vya ndani na vikao vya nje. Aidha pia alikuwa ni mwanaharakati mzuri sana akipenda mno masuala ya Chama cha Mapinduzi. Aidha pia ameshiriki mikutano mbalimbali ya hadhara katika kuhakikisha na yeye anajitoa kipaumbele katika kukitetea chama na kuitetea taasisi ya mtetezi wa mama. Pia alikuwa ni mwana kupenda jamii. Kila baadhi ya mambo tulikuwa tukiongozana naye Bibi Necta kwenye masuala ya upandaji miti tulikuwa naye na mkuu wa wilaya ya Hashim Kabilwa. Na vyote kwa vyote alipenda maendeleo makubwa sana katika wilaya ya Tanga na alikuwa ni kinara katika masuala mazima ya kujitokeza mbele katika mambo ya kijamii.
Naam, msemaji, kwa mujibu wa taarifa za ndugu, marehemu pengine alikuwa amelazwa wapi na anasumbuliwa na nini?
Kwa taarifa tulizozipata kutoka kwa familia ni kwamba marehemu huyu alikuwa Dar es Salaam katika matibabu na mpaka umauti umemkuta huko. Sosi tuliyokuwa tumeipata ni upungufu wa damu, ndivyo ambavyo tuliripotiwa na mwanafamilia kwamba alikuwa na tatizo hilo la upungufu wa damu, ndio imepelekea katika kusababisha kifo chake.
Na mwenyekiti, tueleze sasa namna gani utaratibu wa mazishi ama kumstiri ndugu yetu mpendwa wetu huyu ikoje hii?
Utaratibu wa mazishi unaendelea. Bi Necta nyumbani kwake kabisa kule ni Pongwe, maeneo ya Sanawari pale ndio kwenye mji wake, na tangu asubuhi shughuli mbalimbali zilikuwa zikiendelea mpaka hii saa 5 kuna sala fupi ya ibada ya kuaga mwili, ambapo saa 6 kutakuwa na historia, saa 6 kamili kutakuwa na historia fupi ya marehemu, ambapo saa 7 kutakuwa na kuaga kwa mwili, saa 8 kutakuwa kuna neno la shukrani, na saa 8:10 itakuwa ni sala ya safari, na mida ya saa 8:20 itakuwa ni uombolezaji kuanza safari ya kuelekea Arusha, ambapo bibi yetu mpendwa wetu ndugu yetu ndio mwili wake utakwenda kupumzishwa huko mkoani Arusha, ambapo ndio nyumbani kwao.
Na hebu tueleze vizuri Arusha ni sehemu gani pengine na ama kijiji gani?
Kwa nyepesi nimesikia kama sijui ni Rombo, lakini sina uhakika wa hilo, isipokuwa mwili utakapokuwa umefika kule ndio tutapata utaratibu kamili sasa wa ndugu wa kule, jinsi gani marehemu atahifadhiwa, kwa lini na wapi, katika kijiji gani. Lakini mpaka sasa taarifa tulizonazo ni kwamba mwili utaelekea Arusha, na utaratibu wa huko utakavyokuwa umeripotiwa sasa basi tutauwasilisha, kwa sababu ni jambo ambalo lazima tuwe nao moja kwa moja kulingana na hali ya alivyokuwa dada yetu Necta katika wilaya yetu ya Tanga na mkoa.
Asante sana mwenyekiti, lakini pole sana mtetezi wa mama wilaya ya Tanga na mkoa wa Tanga.
Sisi bwana tunashukuru, ni kweli watetezi wana pigo kubwa sana la kuondokewa na mpendwa wetu ambaye alikuwa ni kiraka, alikuwa ni mtu ambaye akikaa kwenye vikao akichangia mada nzuri mbalimbali, na alikuwa na dhamira. Bado ni mdogo, mkumbuke kwamba ametutoka binti yetu akiwa mdogo, na alikuwa na ndoto mbalimbali za kutafuta nafasi katika kuhakikisha angalau anaiwasilisha Tanga ama anaisemea Tanga. Lakini yote kwa yote tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ama Mola ametwaa, sifa zake pia zihimidiwe.
Kwa kumaliza, mwenyekiti, hebu tuambie taratibu pengine za rambirambi kwa mpendwa wetu kwa ajili ya kufaraja kwa wale wafiwa iko vipi?
Utaratibu tuna utaratibu sisi kama mtetezi wa mama kwa watakaokuwa wamefikwa na jambo hili, tunachangia kadri ya mtu ambacho atakachokuwa nacho. Tunatoa namba aina ya kiongozi ambaye tutakuwa tumemteua ili mchango ufike hapo. Zitakapokuwa zimekusanywa zimepatikana, basi zitawasilishwa kwa familia. Lakini pia isiwe ni rambirambi ya mtetezi wa mama tu, tungeliomba rambirambi ziwe zote kwa watu wote waliofikwa katika msiba huu mzito kabisa wa sehemu mbalimbali, marafiki zake. Bi Necta alikuwa ni mhangaikaji, ni mwanamjasiriamali, nafikiri watu wanafahamu, alikuwa na kada mbalimbali sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wote hawa muunge mkono katika kuhakikisha wanamchangia. Huu ni msiba wa Tanga, sio msiba wa mtetezi wa mama peke yake, ni msiba wa jamii yote ya watu wa Tanga kuhakikisha tunamwaga vizuri mpendwa wetu.
Asante sana mwenyekiti na pole sana.
Asanteni sana, tuwashukuruni sana, tuwashukuruni sana waandishi wetu wa habari. Mungu awabariki kwa kazi yenu nzuri.
Asante.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen.